Tunafaa kufanya nini? Na hapo ndipo ladies watakuja. Dress ambayo ladies anafaa kuvalia ni gani? Quotation inasema we should wear 9 inches above the ground. 9 9. Lakini mimi nataka kuwa extremist. Nataka kuwa nani? Kwa sababu ukisoma Fundamentals of Christian Education, nisomewe hii pages 289 paragraph ya kwanza hapo mwisho inasema, when Seventh-day Adventists reach their standard that God would have them reach, the world will refer them as odd, singular, straight-laced extremists. Sikiza vile ambavyo quotation inavyosema katika Testimonies to the Church volume 1 pages 460 paragraph number 3. Mwenye amepata ile of those asoma. Nani amefika? Ni gani imepatikana?
289 hiyo FE.
Soma the last two statements.
FE 289.1 inasema
When? Sawa. When?
nianzie kwa chini. Cha nianzie kwa parents need to awake
Wazazi wanafaa waamke
and purify their souls by practicing the truth in their home life.
na wazazi watakase mioyo yao kwa kufuata ukweli ama kutii ukweli ama kufanya ukweli katika familia zao.
When we reach the standard that the Lord would have us reach,
Wakati tutafika kiwango ambacho Mungu angetaka tufike,
worldlings will regard Seventh-day Adventists as odd,
watu wa dunia watasema Wasabato ni watu odd, singular,
singular, straight-laced extremists.
straight-laced extremist. Kwa mfano, niko na vitu vitatu kwa mkono wangu, si ndio?
We
Which one is the odd one out? Si ndio? Which one is the odd one out? Ni senior black. Ni gani? Kwa nini? Tuko tofauti, tuko pamoja? Tuko pamoja?
ndio
Wakati tutafika kiwango ambacho Mungu anataka tufike, Wasabato tutaitwa odd, singular, straight-laced Kwa nini?
extremists.
Kwa sababu wapenzi, sikuwa na muda niweze kuonyeshana hii, lakini hebu nimalizie na hii kwamba Testimonies for the Church volume 1 pages 460 paragraph number 3, nataka nisomee statement ambayo inasema hapo chini tu kwa sababu ya muda, inasema kwamba mwanadada nani? Nani anafaa kuvalia vile mwanaume huvalia. Nguo yake inafaa kuwa refu kama vile nguo za wanaume hukua. Umesikia hiyo? Unapoambia wasichana wavalie nguo ndefu, wanasema zitaenda zikifagia nini? Zitaenda zikifagia nini? Kwani unataka tukue kama watu wa Bori? Kwani unataka tukue kama watu wa? Lakini niulize swali, ni mwanaume yupi nguo yake inaenda ikifagia mchanga? Umepatana nao huku? Hapa. Longi yangu inaenda ikifagia mchanga. Hivyo ndivyo dress za wanawake zinafaa kuwa. Hiyo statement ndio nataka kusomea 46 1T 460 paragraph number 3. Kwa hivyo wapenzi, if we cover our extremities, na kuambia tuache kuvalia longi, tuache kuvalia nguo zinatufinya, I tell you we shall enjoy the health. Amen. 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 Samahani sana nimechukua muda mrefu. Kuna maswali? Hapo kwa mavazi ukuwa na maswali. Sijui kama kuna maswali. Dakika 9. Ha?
1T 460.
Yeah.
460.
So, yes, kuna swali? Ehe, swali lingine? Swali lingine?
Nisome.
La jana. Ehe, swali lingine? Sawa. Kwa hivyo nawapea namba. Acha tuanzie na kina dada. 1 2 3 4 5 6 7. Sawa. Acha tuanzie na kina dada kwanza. Alafu yes. Swali. Microphone.
Naomba kujua sports attire za wanawake zinafaa kuwa aje?
Swali mzuri.
Hata kuna kitu sikuwa sawa, hiyo ni mzuri. Swali nzuri. Umesikia? Wanadada wanapotaka kwenda kufanya mazoezi, wanafaa kwenda mazoezi namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nieleze. Na hata ni vizuri nimeulizwa hivyo kwa sababu kuna kitu sikuwa nimetaja. Ladies, hapa nieleweke vizuri. Tuko pamoja? Tumeona they should keep themselves warm. Si ndio? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba unapovalia dress, unapovalia nini? It is not enough to keep mtu warm. Tuko pamoja? Kwa hivyo the issue ni kujifinya. It is accepted. Ukisoma hiyo testimony to the church pages 460, ukianzia paragraph ya kwanza hapo mwanzo inasema kwamba ladies wamekubaliwa hata ndani ya nyumba zao, ndani ya nyumba wanaweza akavalia nguo ambazo si ndefu kwa sababu ya kuosha vyombo na kufanya usafi wa nyumba. Na ni ukweli kwamba generally kwa nyumba kunakuwa na joto mara nyingi. Uko hivyo ama sio hivyo? Uko hivyo ama sio hivyo? Sport attire za ladies ni kwamba ikuwe dress ambayo iko mbali, lakini ndani wameruhusiwa kuvalia nguo ambazo hazijawabana. That is the wanaweza wakavalia aina, kuna aina fulani ya longi, I wish I had them. Kitu inakaa kama tracksuit lakini haziwashiki huku sana sana, kwa mtu anaweza akairegulate kwa kujifunga. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo wakati ambapo unapata lady ambaye amevalia nguo ambayo ni mbagi kama trouser ndani lakini juu kuna dress, she is perfectly okay. Tunaelewana? Lakini utapata kwamba kitu ambacho kimekuwa undressed severally. Ya, naona kuna watu ambao wamekunja uso. Tutasoma, ni vizuri. Ni vile ambavyo wengi wameifanya kwamba imekuwa in the other way, kwamba a lady sababu ya kuvalia nguo. Sijui kama mmeziona nguo za mazoezi ambazo wanazifanya, lakini nadhani niko na picha, naweza nikaipata size. Niko kwa laptop, nitatafuta muda ambao nawaonyesha. Anaweza akavalia kwa sababu ya baridi. Tuko pamoja? Lakini shida utapata kwamba hawatavalia kwa sababu ya baridi na hawatavalia ndani ya dress. Umenielewa chenye ambacho nasema? Yeah. So sijui nimejibu.
Bado yuko kuna msomi quotation nasema sahihi.
Tutaisoma tukimalizia. Nimeona swali pale.
Je, ni vizuri mwanamke kufunika kichwa na kitambaa?
Ni vizuri mwanamke kufunika kichwa na kitambaa? Ni vizuri. Siulizi maoni, nimejibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri. Na sitaingia sana kwa hiyo. Ukisoma Paulo, enda usome Wakorintho wa kwanza 11. Paulo anasema, ni kwa sababu ya muda nataka msome, kama itakuwa hivyo niko hapa kesho mtanirekebisha. Anasema kwamba mwanaume asiombe akiwa amefunika kichwa, lakini mwanamke aombe akiwa amefanya nini? Akiwa amefanya nini? Amefunika kichwa. Na unapoenda mstari wake, nadhani ni mstari wa kutoka 13, anasema kwamba mwanamke amepewa nywele zake kama nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Mtumishi Motesi anajua haya mafungu, kuna mahali huwa inaleta hata vita sana. Kunakuwa kunachemka. Kwa hivyo sitaki kunini kwa hiyo nini, lakini ni vizuri mwanamke kufunika.
Kichwa.
Biblia imesema. Si hapo nimejibu?
Ndio.
Wale ambao wanajua nimejibu, wanaelewa nimejibu. Asante. Swali lingine. Swali lingine.
Nauliza, wanaume wanaruhusiwa kuvaa boxer? Sababu kuna zingine zinakuwaga na flat kwa juu. Na wewe umesema kibana unaharibu.
Ya, ni swali mzuri. Scientifically imethibitika kwamba, na mnishike hapa vizuri, Imethibitika kwamba ama inaonekana kwamba kuna research ilifanywa, hebu nikumbuke kama nadhani ilikuwa ni Pennsylvania University. Ukiangalia vile ambavyo tumeelewa kama Waafrika, vijana wa kitambo kidogo hawakuwa wanataka kuvalia hizo nguo. Ni kweli ama ni uongo? Walikuwa wakibishana na wazazi sana, wanasumbuana. Ilikuja kupatikana kwamba afya yao ilikuwa bora kuliko wale ambao wanaishi saizi. Kitu ambacho nitasema ni kwamba kwa sababu ya modesty, kwa sababu ya nini? Watu wavalie nguo ambazo haziwabani. Tuko pamoja? Kwa hivyo kwa sababu ni nia wanaume, wear as much free yenye as much free as unaweza. Najua hapa sitakuja kusema hii type ndio mzuri ndio mbaya, lakini valia yenye ni as much free as, kwa sababu nao usipovalia suruali iraruke na sababu zingine ambazo hatutazitaja, lakini valia yenye inaweza ikakukeep as free as possible. Na ukiwa kwa nyumba, by the way, usivalie. Ukiwa kwako usivalie, kaa free ni vizuri.
Na watoto? Watoto?
Okay, kwa watoto nimeulizwa kwa
Kama kuna watoto ndani ya nyumba.
Okay, sasa ni swali nimeulizwa kama kuna watoto. Eh? Okay, sawa. Umesikia ugonjwa unaitwa diaper dermatitis? Acha nianzie mbali. Kuna ugonjwa ambao unapata watoto. Kwanza hapa mnishike vizuri. Kina mama ambao mko na watoto wavulana, wengi wanawaumiza na kuwavalia pampers na hata kuwa overstay. Kwa sababu umenunua pampers na ni pesa mingi, sijui kama ni pesa mingi ama sababu yoyote, as much as possible, as much as mtoto mvulana asivalishwe nguo ambazo zinamfinya sana sehemu zake za siri. As much as possible. Hasa ambazo zinaweza zikashikilia mkojo. Watoto ikiwezekana, watoto ikifanya nini? Wavalie nguo ambazo ziko free. Tuko pamoja? Nguo ambazo ziko ikiwezekana. Hiyo ndio advice yangu ambayo nitapeana. Lakini sasa utapata lazima atumie kama mnaenda safari labda kwa nyumba mahali, lakini as much as possible. Naona dakika zangu zinaisha. Na sasa uliza tunapomalizia.
Swali kwa hivi, wanaume wakati wa usiku wa kulala wanapaswa kulala uchi wa mnyama bila vazi lolote.
Ndio?
Swali ya pili, hapa kwa wanadada wanapaswa kubadilisha panti mara ngapi kwa siku? Ni ya keshe nao siku mzima, na unapata kuna mwingine anavaa panti anaongeza baika kutoka juu, siku mzima inaisha. Hapana, unajua usafi au maeneo ni hatari.
Sawa, tumesikia. Hilo nitajibiwa na daktari ambaye ako pale. Ajiandae kujibu hilo swali. Lakini sawa, swali lingine kuna hata nipeane kule alafu namaliza.
Hamjamboni? Haya, nilikuwa nauliza kuhusu watoto, nafikiri kuna mwenye ameuliza watoto sasa kwa hali kama hii ya baridi wakiwa wadogo na ni watoto wasichana wanafaa kuvalishwa aje? Hizo longi za kwa keep warm ni mzuri kwao ama na kwa kwaje? Haya, alafu pia kuna ndugu hapa anasema wacha tu nimuulizie kwa sababu hapo umeinua mkono. Umejipata kwa ofisi ama kwa kazi kama wewe ni mwanadada ambayo inakulazimu uweze kuvaa trouser like a policeman, policewoman, kitu kama hiyo. Ama kuna kazi mingi tu ambao unaona watu wanafanya wanalazimika kuvaa trousers. What are you supposed to do?
Naomba nijibu hilo swali likiwa la mwisho, kama rafiki yetu atakuwa na kitu cha kuongeza, kukosoa ama kuninia asaidie. Tuko pamoja? Si ndio? Yeye ndiye anampea amalize. Kwanza kulikuwa na swali la jana. Tulijibu tukiwa peke yetu ama tulijibu kesho? Kwa sababu haya ya mavazi nasikia kuna vile yamefika room nyingine.
Kesho ni kesho, jua ilikuwa jana, ni kesho.
Haya, uliza.
Si kubwa vile. Angalia. Kulingana na vile tulikubaliana jana, tulifikiana mwafaka ya kwamba hatufai kunywa maziwa na nilikubali. Kweli? Hiyo ni ina maana hakuna byproduct ambayo any believer of the present truth anafaa kutumia
Ya nyama, ya mnyama.
ya mnyama. Kweli si kweli? Kwa hivyo na nataka unijibu straightforwardly. Is there, depending on the believing that we are growing in ourselves, so is there any relevance of the believer of this pathway that we are building to embark on livestock keeping, poultry? Is there any importance? Ama tukitoka hapa Ijumaa, kila mtu anafaa aende aachie kama ni kuku wake to the birds of the skies. Alafu ng'ombe na hao mbuzi tuachie wachanganyane na kina mbogo and the rest in the wilderness.
Asante.
Tunafaa kufuga.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu nianze na hilo niende kwa ile alafu nimpe mama ajibu mambo na mavazi kama kuna mahali anaweza akatusaidia. Tafadhali mnishikize vizuri maanake sitasoma mafungu mingi, lakini nataka nipeane swali. Tuliona jana Adamu alipoumbwa kutoka Genesis 1 na mpaka Genesis chapter number 3, mwanadamu hakuwa anakula animal products. Tuko pamoja mpaka hapo? In fact hata chapter 3, chapter 4, chapter 5 mpaka chapter 6 wanapoanza kukula hawakuwa wanakula. Tuko pamoja mpaka hapo? Wakati wa Nuhu ndio watu wanaanza kukula nyama. Swali ni je, wakati ambapo kabla dunia ingie katika dhambi, mwanadamu alikuwa anafuga mifugo? Palikuwepo na mifugo na aliambiwa aitawale. Tuko pamoja? Mbinguni pia hakutakuwa na kukula nyama ama kukunywa maziwa. Mifugo watakuwa na mwanadamu bado atakuwa akitawala. Asante. Soma Isaiah chapter 11 from verse 6 inaeleza. Kwa hivyo kwa mwanadamu ambaye anataka kufuga mfugo, kama unaweza ukafuga, unafaa kufuga kwa sababu tumepewa tuwatawale na tuwalinde, unafaa ufuge mfugo ambaye anakufaidi na unatosheka na manufaa yake. Kwa mfano, watu si wanafuga punda, lakini punda aliwi sana sana na kubeba nini? Kwa hivyo kama unaweza ukafuga wanyama wako upate mbolea ama kwa kufurahia kuwa nao, ni sawa wafuge. Lakini kama basi sababu yako kubwa ya kufuga kuku ni ili ukule mayai na umchinje, na umeona kwamba ifai, achana na yeye na hujafanya dhambi. Tuko pamoja? Makosa ni pale ambapo unafuga mnyama na unamnyanyasa. In fact, hatukuingia kwa Biblia tuone pale ambapo inasema hata yule ambaye I wish, hebu niseme ili watu washike vizuri. Kama uko na ng'ombe wako, hapa mnishike vizuri. Ukimnyima maji, umnyime chakula, inaandikwa mbinguni. Unajua hivyo? Na mbinguni utajibu, kuna hukumu mbinguni. Unaitwa tyrant and a tyranny. Tyrant ni mkatili. Kama wakati ambapo ni comment ya Balaamu wakati anapiga punda wake. Tunaambiwa mtu yeyote ananyima hata mnyama wake chakula, labda amekukasirisha, ukamnyima chakula, hiyo utapatana nayo mbinguni. Kwa hivyo ndugu, kitu ambacho naweza nikasema, ikiwa mfugo wako anakufaidi, ambazo ni faida ambazo si maziwa na si mayai ama si nyama, na unaweza ukatosheka na hivyo fuga. Lakini kama unaona hapo uwezi, si uachane naye. Hiyo ni reality. Bwana Yesu asifiwe.
Acha niseme kitu. Naomba niseme hivi. Wana wa Israeli walitoka Misri, si ndio? Si walitoka Misri, walikuwa na wanyama. Jangwani walipewa nini?
Maana
Mana kutoka wapi? Walikunywa maziwa wanyama? Walichinja wakakula? Hapana, hiyo ni reality ya kwamba waliishi na wanyama na wako wanakula walipotoka Misri. Si ni kweli?
Mpaka wakati walianza kulilia nyama. Mungu si dikteta, ukililia kitu anakupatia. Wakati walipoanza kulilia nyama ndio Mungu aliwaruhusu wakule nyama. Si ni ukweli? Lakini mpango wake ilikuwa wasikule nyama.
Kwa hivyo
Ukisoma Proverbs 12 verse 10 inasema ya kwamba mwenye haki anajali uhai wa mnyama wake.
a righteous man huwai
Anajali. Hivyo ndio maandiko yanasema mwenye haki anajali uhai wa mnyama wake. Kwa hivyo tunaweza kuwa na wanyama lakini tunajali uhai. Tunawatunza. Wanaweza toa mbolea,
tunapata
tunaweka kwa shamba, si ndio? Tunaweza uza tupate pesa, si ndio? Lakini kula hatufai kula. Product zake hatukuli kulingana na kipindi ambacho tunaishi. Ukiangalia wana wa Israeli, mnyama akifa peke yake walikuwa wanaambiwa wauzie nani?
wa mataifa.
Watu wa mataifa. Mungu alijua watu wa mataifa wapo na bado wao wanakula. So waliambiwa wawauzie. Unajua kuna watu ambao wanasema, oh, sasa tutauzia watu, sisi hatutumii, tuuzie watu. Hapana, hata wana wa Israeli hawakuwa wanakula nyama akifa, mnyama akifa hawakuwa wanakula, lakini waliambiwa wauzie nani? Watu wa mataifa, wanapata pesa, si ndio? Yesu alijua kwamba hata kipindi cha mwisho duniani watu wa mataifa bado wako, ama wataisha, wako mpaka mwisho. Naomba niseme hivyo kwa ufupi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ni kuanzia kesho kwa sababu nimeona topics ambazo nilikuwa nataka tukave zote hatutaweza. Kesho tutaanzia vitu na natural remedies na utakuja kujua kwamba mayai na maziwa hutumika kama dawa. Unajua hivyo? Na hiyo imekubaliwa. Hata mtu anapochomeka nyumbani, mtu akichomeka, kwa mfano maziwa imemwagikia mauji. Unaona ukipata mayai ya kienyeji, uivunje umpake, inasaidia sana kutuliza ile ukali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunazo tutatumia kama dawa, lakini kwa kukula hatutatumia kama chakula. Tuko pamoja? Si unajua majani na kahawa ni dawa? Si hata bangi ni dawa? Ya, kuna medical commission najua wanatumia bangi kama dawa. It's a very powerful anesthesia ya kupunguza uchungu. Lakini sio kuvuta ama kukula kama chakula. Tuko pamoja? Asante. Sijui kama you have any comment kuhusu ama general. Kwa hiyo tumezungumzia watoto wavalishwe. Watoto wavalishwe nguo ambazo zina keep them warm. Hata kama ni msichana avalishwe mavazi ambayo inamkeep nini? In fact vaccine ni mbaya. Sikutaja vaccine sawa. Tukipata muda tutataja. Vaccine ni mbaya. Tuko hapo? Hapa najua wengi watakubaliana na mimi. Lakini kama vaccine inaweza ikaokoa uhai wa mtu, uhai wa if that is the only way. Ellen White alikemea yule mtu ambaye aliacha mtoto wake akakufa kwa sababu ya kukataa ndungwe nini? Quinine. Quinine. Lakini tutaangalia vaccine za saizi tuone vile ambavyo ziko. Tuko pamoja? Kama kabisa umeenda hospitali na lazima ufanyiwe operation. Tuko pamoja? Mimi kama medical